Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa, Kajala Masanja pamoja na Paula. Siku ya jana kuna video ambayo inamuonesha Paula bwana akiwa na ujauzito wake mkubwa tu kwenye event ya Haji Manara ambapo Paula alikuwa na Juma Lokole. So kiukweli mimba ya Paula inaonekana kabisa ni kubwa na nini, unajua zile ni kubwa ya kutosha kabisa, yani kubwa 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 kabisa. Kwa hiyo watu wakawa wameshangaa kwamba he, jamani, kumbe Paula ni mjamzito, kumbe Paula ni mjamzito, unajua zile watu wengi walikuwa hawaamini kwamba Paula ni mjamzito, lakini ndio hivyo Paula ni mjamzito tena mimba yake ni kubwa tu, naona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ikabidi afunguke sasa ukweli kuhusiana na hiyo mimba ya Paula. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambazo zinamuonesha Paula bwana akiwa hospitali, akiwa kliniki. Unaona bwana, yeye Marioo pia wakiwa wamekaa mbalimbali kama vile hawajuani, lakini kumbe wambea wa Mange Kimambi wako wanawapiga picha. Na kaja tena akaposti hapa video sasa ambayo inamuonesha Paula siku ya jana mimba yake ishakuwa kubwa kabisa na vitu kama hivyo, naona bwana. Na watu wakawa wanasema jamani, Paula ndio hivyo ni mjamzito na mimba yake ni kubwa kama ambavyo inaonekana. Sasa hapa Mange Kimambi akaja posti hapa video za hawa watu wakiwa kliniki wakiwa na Kajala sometime pia wakiwa na muda mwingine tena Paula akienda na mume wake ambaye ni Marioo hivyo. Alafu na Mange Kimambi akaja akasema kwamba haya, nawapeni ofa ya content ya app leo. Anasema ni hivi Mange Kimambi, Mange Kimambi inabidi sisi tuheshimiwe. Mimba ya Paula toka siku imeingia, sisi habari tunayo. Tumeshawakamata kliniki mara kibao tu. Tulishamkamata Kajala na Paula kliniki, tulishamkamata Marioo na Paula kliniki. Eti wanakaa mbalimbali kama hawajuani, wakati wa mbea wangu wanawazoom tu. Anasema wakakataa we kuwa hakuna mimba, ila sasa hivi wanavaa maparachuti tu. Nyie Kajala Masanja soon anakuwa bibi wa taifa. Jamani, moja kwenye app exclusive kama hizi mnazipata faster. Niliamka kukojoa na rudi kulala. Niliamka kukojoa na rudi kulala. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Akaja akasema kwamba Mange Kimambi inawezekana uwekewe ulinzi wa kutosha. Anasema kwamba maana uhakika wa habari zako upo 100%. Yeye akaja akasema kabisa, yani haipigwi hata lamination hiyo app. Yakaja akasema pia kwamba hakuna lolote, jana kaumbuka kwa Diamond mbona. Yakaja akasema kwamba kumbe na wanaume mpo kwenye hapo kisirisiri. Yakaja akasema dada wa taifa upewe maua yako aise. Kwa sababu baba Kimambi sijapenda, kwa nini utoe umbea bure? Walipie hata 500. Yakaja akasema jamani, umbea una miezi huo. Yakaja akasema pia kwamba hata kama ndo wape bure watu wasokuwa na shukurani waje apuni siku nyingine usifanye hivyo. Ukitaka umbea wakitaka umbea waje apuni. Nafundisha kujiunga kwa Mange Kimambi app, pesa mbele kama tai. Yakaja akasema kama imekuuma kajinyonge, ndio tushapata sasa. Yakaja akasema pia kwamba hampati tena nyie wajinga, kwa sababu mimi nashindwa kabisa kulipia, roho inaniuma jamani. Kwa sababu kwamba wewe sisi tunajua kitambo sana kama ana mimba na hiyo Mange Kimambi na hilo Mange Kimambi analijua. Anasema kwamba ndio maana kaiposti Insta, kama ingelikuwa siri asingeposti hapa, lazima angepeleka up, angepeleka apuni, lakini ndio hivyo sio siri tena. Kwa sababu kwamba dada Mange nakupa namba ya mwalimu wa shule anayosoma mwanangu au mchambe, jana akamlia ndazi lake. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto atajuta 2028 kwa Kwa nini aliamua kuzaa mapema? Tumpeni muda tu. Yakaja akasema kwamba yani da, anasema kwamba ungesubiri kwanza muoe ndio azae. Yakaja akasema mbona mimi nilizaa na sijuti. Yakaja akasema kwamba tuliozaa mapema tuna enjoy sasa hivi. Anasema kwamba tumebaki kutupa hongera watoto tumebaki kutupa hongera watoto wanalingana nao, kwamba watoto tunalingana nao. Anasema kwamba mlaumuni kwa mengine sio kuzaa mapema. Okay. By the way, huyu ameandika vibaya vibaya, lakini nimemuelewa kwamba bwana kuzaa mapema ni fresh zaidi kwa sababu huyu hapa kama anasema kwamba yeye watoto wake na sasa hivi ni kama analingana nao. Unaona bwana, watoto wake ni kama analingana nao. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani kakudanganya mtu ukizaa unajuta kaka, umezaliwa mama kwamba kaka umezaliwa mama yako akiwa na umri gani? Okay. Yakaja akasema msichana anaharibika bado mdogo sana maskini. Huyo mama hafai apelekwe jela nyie miaka 30. Yakaja akasema ni huzuni kwa kweli. Sasa kwamba sasa anaharibika nini jamani? Kwa hiyo nyie mnatakaje? Akidanga mnasema haya, kaamua ajizalie. Kwamba akidanga mnamsema sasa hivi kaamua ajizalie atulie, pia mnamsema wajinga kweli ninyi, hebu mwacheni. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange bwana, hata ya dogo janja ukamwambia hivyo hivyo toka imeingia habari mnayo, ila we dada shikamoo. Yakaja akasema hawa waandishi wako wanakuaga wapi aisee? Nimewavulia kofia. Kwa sababu kwamba huyu aliyerekodi ni mgonjwa, umeona alivyotoa kikohozi. Sasa juu kila mtu huwa anajua Mange Kimambi inalipa, ukimpelekea umbea, ndio maana akaamua kuwarekodi. Kwa sababu kwamba sio waandishi, mtu yoyote akiona tukio anachukua video anampa Mange Kimambi na analipwa. Hapo nakuta ni mteja naye kaja kliniki, ila kawaona akachukua video. Yakaja akasema muwe mnajifunza kwa wasanii wa nje, wanakuwa na madaktari wao wanakuja nyumbani, nyewe mnaenda hospitalini kabisa, ndio maana Mange Kimambi anawapata. Yakaja akasema umeongea point. Kwa sababu kwamba tena kwenye foleni tunao pia wanasugua bench. Hasa kwamba kweli kabisa ni pesa yote hiyo ni mwenyewe nikizipata hata kidogo siendi kukaa foleni hapo. Anasema kwamba napiga simu moja tu dakika 0 tayari kashafika. Yakaja akasema sasa hiyo pesa ya private doctor tunaipata wapi jamani? Sasa kwamba na hao wasanii wanaendaga pia hospitalini, ila private sana, wanaingilia milango private, lift private, na sehemu wanayotibiwa inakuwa private pia. Wabongo wenzangu sasa kazi kweli kweli.